Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Husna Sekiboko.
Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko anauliza, je, serikali inatambua gunia kuwa kipimo au kifungashio kwa mujibu wa sheria? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria ya vipimo, The Weights and Measure Act Amendment Order ya GN namba 725 ya mwaka 2018, jedwali la 10 chini ya kifungu cha pili B cha jedwali hilo ambacho kinasema mazao ya mashambani yatafungashwa kwa uzito usiozidi kilogramu 100, pamoja na kuelekeza wauzaji wanunuzi wa mazao kutumia mizani. Serikali haitambui gunia kuwa kipimo bali ni kifungashio. Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo nitoe wito kwa wadau wote kuepuka matumizi ya gunia kama kipimo, kwani kwa kufanya hivyo ni kukiuka sheria ya vipimo. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Husna.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Kwanza nishukuru sana kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kuwa sasa serikali imekiri kwamba gunia si kipimo, ni kifungashio. Je, serikali iko tayari sasa kutoa waraka na kupeleka kwa wakala wa vipimo na halmashauri zote nchini kuzuia tabia ya kushusha magunia katikati ya safari na kuanza kuyapima barabarani? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mazao kama mboga mboga na matunda na viazi yamekuwa yakipimwa kwenye soko kwa kilo, lakini shambani yalikuwa yanapimwa kwa magunia. Je, serikali ipo tayari sasa kutoa kipimo cha awali kwa ajili ya mazao ya aina hiyo, namna ambavyo yanaweza kupimwa yakiwa shambani?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutoa konseni ya wenzetu wa halmashauri na wakala vipimo kukagua magunia au mazao yanayopita katika sehemu mbalimbali. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tumeshasema kwamba kama wananchi wameuza kwa vipimo na kukawa na uthibitisho wa kwamba mazao yale au aidha yamefungashwa kwenye magunia au katika ubebesho vifungashio vyovyote, kama vina uthibitisho wa kwamba yameuzwa kwa vipimo, yani wale wanaokagua aidha wakala wa vipimo au halmashauri watumie zile risiti kama ni risiti au vielelezo vyovyote evidence, ili ziwe ni sehemu ya kupunguza usumbufu kwa wananchi au wakulima au wafanyabiashara wanaosafirisha mazao badala ya kupima kila gunia kwenye hivyo maeneo ya ukaguzi. Lakini pili, kuhusiana na swala la mboga mboga, Mheshimiwa Naibu Spika, ani maelekezo bado katika mazao yote kwamba maeneo mengi tunahamasisha wakulima wajiunge katika vyama vya msingi au wauzie kwenye masoko ambapo kule sisi tumeshaelekeza wakala wa vipimo wapeleke mizani ili mizani ile itumike kupima uzito wa bidhaa inayouzwa badala ya kutumika kufungashio vya namna yoyote ile ambavyo havitumii vipimo sahihi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea Wizara.